Ni mkazi wa Dar es Salaam ila nipo Zanzibar kwa shughuli zangu binafsi za kikazi. Nilipokuja watu wa kutoa huduma wa afya kwa ajili ya kupima malaria, nimeamua kupima kucheki afya yangu kama niko sawa, ili mambo mengine yaendelee. Kujua afya yako ni bora zaidi, hasa malaria. Kwa hiyo nawashauri vijana wengi tuweze kutokeza kuweza kupima kucheki afya zetu.
Upande wa Nungwi malaria yapo, kwa sababu sisi yetu na wenzetu wengine tayari yaliwapata. Tunajilinda hivyo hivyo kutokana na mahoma na mfano vyandarua nini, maji, kutumia maji safi, lakini ndio kwa vile na tena ujanja zaidi kuliko anayejilinda. Tushauri kwamba tuwe na hadhari nayo kwa jamii zote, kwa sababu ndio kutokana na mtu anapompata, kama ni mtoto, kama ni mtu mzima, itabidi watu wazima wote waache kazi kwanza washughulikie.
Nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika upande huu wa Tanzania visiwani ni kwamba wanatujali, wanatupa kwenye mkusanyiko, wanatutembelea kujua hali zetu katika hali ya malaria na ugonjwa kuutokomeza, kuhakikisha kwamba ugonjwa wa malaria unapotea, yani unakufa kabisa. Kwa kitendo hichi tunatoa shukrani sana kwa rais zote mbili kuhakikisha kwamba kwa ugonjwa wa malaria unapotea na Watanzania wote wanaishi salama.
Jina langu naitwa Hamisi Yusufu Mbaraka, natokea mkoa wa Nungwi hapa Zanzibar. Nashukuru Mungu, serikali kutusaidia siku ya leo kutuletea watu wa tiba, na alikuwa tujui afya yetu, alikuwa tujui jinsi tulivyo, lakini hali kidogo ilikuwa ngumu ngumu, lakini nashukuru leo imefika kidogo katika wanafika watu wa tiba, watu wa tiba kufika hapa siku ya leo, nikaonekana kama ndio hivyo nina malaria, na mimi nashukuru nimefuata maelezo yao na nitaendelea kufuata maelezo yao. Niliambiwa nitapoa dozi, na maana ya dozi ni shida, ni kula, ni kumeza, mradi nifanyaje nipate afya njema. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa utaratibu wao jinsi walivyoleta. Alhamdulillah bwana, Mungu anisaidie bwana, nipige dozi yangu vizuri nimalize, na nashauri watu wengine, watu wote wasiogope mara za kupima na kufanyaje, imradi kwa sababu wote kwa ajili yetu wenyewe. Tukipewa maelezo tupate maelezo jinsi yalivyo na jinsi inavyotakiwa.